Alhamdulillah, Ahlus Sunna ili jambo wamelizungumza na athari yake yaonekana. Sababu nakumbuka miaka ya nyuma, ingelikuwa leo sasa hivi kumejaa makalenda ya kugawanyizwa. Siku hizi mwaona haijanyizwi tena, sababu watu hawayafuati tena. Wengi watu wamefahamu kuwa haya makalenda yamewekwa, lakini ule wakati una makosa. Lakini siku zote makhurafi huwa wapenda yale mambo ambayo watu washayafahamu kutaka kuyaregesha, na hili jambo wamelifanya pia Hadhramaut mwaka huu. Mkiwaacha masufi kuwa ndio wenye kuwapeleka nyinyi Waislamu, watawapotezeni. Pamoja na kuwa najua wao wasema wale, ukiambia watu wa sunna mawahabi wapoteza watu. Mimi nitaka kuwapa mfano wa leo nani anayepoteza watu, na nitawasha hapa clip, sikilizeni makini, sije mtu akasema namsingizia mtu. Alafu nitawasomea majawabu kwenye hadithi za Mtume sallam na maneno wanaoviona. Atakayesikia sauti ajua nani anayezungumza. Sina haja ya kumtaja nikaletewa barua ya wakili hapo. Kama wewe sauti yako basi ndio wewe unayekusudiwa. Zungumza.
Masala ya wakati wa imsak, wakati wa suhur, wakati gani mtu afaa kujizuia kula?
Naam. Mafundisho wakati wa imsak.
Naam, timetable karibu zote zetu ziko makosa. Timetable zetu karibu zote zinaandika wakati wa adhana. Wakati wa adhana sio wakati wa imsak. Wakati wa imsak ni kabla ya adhana kwa takdiri ya dakika 15 16. Kabla ya kuadhiniwa kwa dakika ngapi? Kwa uchache dakika 16. Sio mpaka kuadhiniwa wewe wala. Hiyo ni makosa. Imekuja katika sahihi ya Imam al-Bukhari hadithi ya Sayyidina Anas radhiyallahu anhu
Kutatolewa hadithi hapa katika uchungu. Sasa sio mtu aseme kuwa hawa hawatoi hadithi, watoa hadithi. Kwa hiyo unaisema lakini si wasema qala Allah wa qala Rasul. Asikiza hadithi itatolewa na kweli hadithi katika sahiha.
kutoka kwa Zaid ibn Thabit katika kuzungumzia suhur, daku la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kulikuwa na wakati gani kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kula daku na kuadhiniwa? Akasema kadri ya kusomwa aya 50. Kati ya Mtume kula daku na kuadhiniwa swala ya alfajiri ni kadri ya nini? Kusoma aya 50. Ndio maulama wakakadiria kadri ya kusoma aya 50, wakasema robo saa mpaka dakika ngapi? 10, 16. Hii ndio sunna, hichi ndio kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuwa makini, usije ukaharibiwa ibada yako. Usile mpaka sijue wakati wa adhana. Kabla ya adhana kwa dakika 16 uhakikishe ushazuia nini? Ushazuia kula. Naam, hii ndio kitendo cha Mtume na ndio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu
Huyu bwana amezungumza jambo ambalo wanaovyuoni waliita bid'a, albid'atu al-imsakiyya yetu, watu kujizuia na kula na kunywa kabla ya kupambauka alfajiri, bimaana kabla ya adhana. Ukisikia adhana, adhana haitakikani adhana ya pili kuadhiniwa mpaka alfajiri ipambauke ndio yaadhiniwa. Kwa hivyo akwambia kabla ya adhana kwa dakika 15 16. Allahu a'lam, mimi najua dakika 15 16 waweza kusoma takriban juzuu kasrobo ama nusu juzuu, waweza kusoma kwa dakika 15 kama wewe wasoma Quran kila siku wajua hilo. Dakika 20 wasoma juzuu moja, kila dakika 20 wasoma juzuu moja. Tayib.